Baada ya kusambaa kwa taarifa ya kutumbuliwa kwa baadhi ya mashehe katika jiji la Dar es Salaam na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kutumbuliwa, sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiambatanisha juu na maneno ambayo ameyasema hivi: ukiachilia taratibu za BAKWATA, ila ninaapa mbele za Mungu, wana Dar es Salaam tumepoteza kiongozi, tumepoteza kiongozi aliyeweza kutuunganisha wana DSM na vijana kuwa kitu kimoja. Walidi ni moja kati ya mashehe walioteka vijana na wakaipenda dini yetu. Inshallah naamini ataendelea kutupa dawa na wosia wake zaidi. Akaendelea akasema, tuwe tunasitiriana na kusameana ili kujenga Uislamu. Hii tabia ya kutumbua tumbua viongozi siipendi wala sio desturi ya Kiislamu. Tunajikuta tunakuwa wanasiasa. Nani kati yetu ni msafi mbele za Allah? Au sababu baadhi yetu mambo yetu hayajulikani basi tunahisi sisi ni wasafi. Sheikh Walidi alifanya watu wawe na mapenzi ya kufuatilia dini kwa uwezo wake wa kushawishi. Kuteleza au kuwa na changamoto hakumfanya atumbuliwe, sababu dini siyo siasa. Ukifuatilia mafundisho ya Kiislamu hakuna sehemu mtume wetu Muhammad alikuwa akitumbua watu au maswahaba zake, bali alikuwa anawafundisha na kuwaelekeza. Hilo baraza la BAKWATA lililokaa na kuja na maamuzi hayo ni batili. Dini sio chama cha siasa. Tuwe tunarejea mafundisho ya dini na suna za mtume wetu. Dini tunageuza kama sehemu ya kuadhibiana na kuumizana. Walai Allah atawaajibisha nyote mliohusika na kuondoa heshima ya Sheikh Walidi. Kama mlitumwa au mmefanya kwa makusudi, Allah atawaajibisha. Hivi ndivyo Mwijaku alivyoweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Insta. Lavalava ame comment amesema fact. Mwingine amesema tangu nikujue DC Mwijaku leo umeongea kitu kikubwa mno. Hizi ni baadhi ya comment ambazo Mwijaku amepata hapa mara baada ya kuposti ujumbe huu ukimuhusisha Sheikh Walidi. Kaa karibu na Uhondo TV uweze kupata taarifa mbalimbali.